Ye baba. Yes.
我的命运黑夜的
Bwana. Mashine kwetu tena hapa kitu safi kabisa ni tena nani muuaji. Kumbuka hapa ni episode 55 na Mr. Burudani tukizidi kabisa kusonga mbele.
开翅膀
Katika kitu safi kabisa nani muuaji.
约定
Ite who is the killer. Bwana.
心
Kumbuka namba zangu ni zile zile jumlisha 18152081037. Unanipata moja kwa moja kupitia WhatsApp. Bwana, sina mengi ya kusema kwa leo. Tusonge moja kwa moja katika episode 55 hii hapa.
只要想
Watu tunaanzia pale pale tulipoishia. Mzee alikamatwa. Bwana aliletwa moja kwa moja kwa mwenyewe. Bwana, mwanakundi lake ndo huyu hapa, ambia Lee.
李会计，现在应该称呼你为关先生。
Au unapaswa nikuite Guo sasa hivi?
你在这儿做了有10年了吧？这冷家是如何对待叛徒的，想必你心里清楚。
Asema unafikiri ya kwamba sisi tunaweza tukamtreat msaliti kama unavyofikiria wewe?
应该
Tumekuwa wema sana kwa upande wako, lakini wewe kile ulichotuonesha haifai kabisa sisi kukuonesha huruma yoyote ile.
如现在就
Ambia niambie, daftari liko wapi?
我已经说过很多次，
Nataka nikuambie mara ngapi ya kwamba daftari hilo sifahamu lilipo.
我已经交给林耀东了。
Mali kata jabali.
撒谎，林家上下已经被翻了个底儿朝天，根本没有。
Mzee anadai ya kwamba afahamu daftari lilipokuwa.
账
我说了你也不信，
Tayari nimesema sifahamu lilipokuwa.
不如杀。
以为我不敢吗？
Hivyo nafikiri kwamba mimi nashindwa kukua?
不敢，
Ambia uwezi.
你怕杀了我，彻底断了。
Asema ukiniua. Hivyo unafikiri ya kwamba mzee atakuacha Len Shunan? Unafikiri ya kwamba atakuacha wewe?
怎么能放过你？
Akaona wananiletea utani huyu. Mimi nishindwe kukupa adhabu eti kisa mzee atanipiga hatoniacha salama, hiyo inakuhusu nini wewe? Alivuta mnyororo.
找
Bwana, kilichoendelea tufahamu. Tuachane naye. Jamaa alirudi huko anapigwa vibao, anasambaziwa mkorongoto na mheshimiwa Len Shunan. Bwana, siku zote dogo uoga nakula mkorongoto kama huo. Mzee siku zote ndio mtu ambaye anampa adhabu na kumvunja vunja viungo vya mwilini mwake. I say.
爸爸息怒，都是孩儿疏忽了。
疏忽。
Sasa ambie mniambie.
哥，这你什么时候让我省心过？
Mara ngapi sasa hivi umeshindwa na huyu kijana anaitwa Lon? Mara ngapi sasa hivi?
还让他们一起去监狱见林九哥了。
Yaani mpaka sasa hivi umemwacha aende kumuona mwanae.
好了，
Mara ngapi sasa hivi umeshindwa na watu? Na bado tunazidi kusema kwamba nikupe nafasi, nikupe nafasi. Eti ya kwamba nisijali, kila kitu kitakuwa salama. Hem, niambie.
爸爸，他们三个人，
Ambia baba. Hata hivyo pia anasema Lee Juge yupo gerezani na ameadhibiwa kifo baada ya mwezi mmoja.
可林九哥死刑也不，
Na pia baba yake nipo naye katika mikono yangu.
眼下占得先机。
Hata hivyo pia hawezi akafanya kitu chochote kile.
得先。
Unasema kwamba hawezi akafanya kitu.
现在你连一个账本那么简单的事都拿，
Wewe unafikiria kwamba unaweza kukaa kimya kiasi hicho atulie tu?
我看现在林九哥是死不了的。
Ambia ulisema kwamba nikuachie swala hili mikononi mwako wewe, swala la gerezani hili.
连
Lakini mpaka sasa hivi bado Juge hajafariki. Kwa nini?
与人过招，输一两回，
Hivi unakumbuka ulisema kitu gani nilivyokuokota wewe?
你自己想想。
Yaani siku nilikuokota nakumbuka kitu gani ulichokisema, kitu cha kwanza ulichokisema pale nilipokokota?
什么
Inaonekana kama umesahau ya kwamba wewe ni mbwa tu ambaye wewe inabidi unitumikie tu hapa na kufanya kila kitu ambacho nakuagiza wewe kukifanya katika jumba langu.
什么的人经上了刑场，居然又活过来了。你不是说你已经把监狱那边打点好了吗？怎么林九哥还活得好好的？
Ambia kwa nini bado huyu binti yuko hai?
难怪你
Inaonekana umesahau kile ulichokisema siku yako ya kwanza wewe kuingia katika jumba langu. Inaonekana umekisahau. Zungumza tena kitu kile.
无能。
Inaonekana ya kwamba
还记得当初我收养你的时候，你说
aise. Mzee anamwambia huyu na mwana yote ile, ongea kile kitu ulichokisema siku yako ya kwanza wewe kuja hapa.
我就是。
Anasema mimi ni mbwa, nimekubali leo kumtumikia mheshimiwa. Anasema mbwa Liwei, yani maisha yangu yote nitakaa nimtumikie mheshimiwa Len Shunan. Ambia mbwa siku zote afai kujua tu ni jinsi gani ya kukimbia na jinsi gani ya kubwekabweka na kuweka fujo katika sehemu za watu.
人
Mbwa pia anafaa kufahamu jinsi gani ya kung'ata mtu.
虚张声
Yaani inabidi mbwa ajue ni jinsi gani ya kumng'ata mtu.
马，我有
Bwana. Nadhani mmefahamu huyu chali ametokea wapi haswa. Ambia kama utaendelea kufanya makosa katika swala hili, nitahakikisha ya kwamba naikata hii shingo yako. Bwana.
明白了，
Anasema nimekuelewa baba. Dua ameokotwa tu hapa, amelelewa tu.
你该
Mzee ajali chochote kile kuhusu mwanaye huyu ambaye ni wa kumuokota, ambaye mmemlelea tu.
爸爸，我会记。
Anachojali ni kumtuma kazi zake na zifanye kwa ufasaha mkubwa, na hicho ndicho kitu ambacho anakipenda mzee. Anajaribu kuinuka lakini ndo hivyo, miguu yake huyu mzee ndo aliivunja miaka 5 iliyopita. Aise. Anapitia wakati mgumu sana kaka yake huyu na Long Tianyun. Aise. Kumbe kipindi kile huyu mwamba alivyokotwaga kule, yeye ndo mtu ambaye aliokotwaga na mzee kipindi kile jumba lao lilivyounguzwa na lilelewa na huyu mzee. Aise. Hata hivyo hana thamani yoyote ile kwa Len Shunan. Mzee ajali kuhusu huyu kijana tena, mheshimiwa.
人走了吗？
啊，经开车。
Ambia vipi? Mheshimiwa, kila kitu kiko salama na kila kitu tayari nimekiandaa.
是，办妥了吗？
啊，老爷放心，人都给知道
Usijali mheshimiwa. Ambia tayari kila kitu nimeandaa na kila kitu kipo sawa kabisa tayari, kila kitu kipo katika mpango wake.
姓龙的那个人确实是个人才，但既然不能为我
Anasema Long Tianyun ni kijana mwenye kipaji sana, lakini kama siwezi nikamtumia, hana maana tena ya kuendelea kuishi na kuendelea yani kuwa polite kwa upande wake na kuendelea kuwa mwema kwa upande wake.
那么熟，先从
道了。
Nimekuelewa mheshimiwa, lakini
只是
别吞吞吐吐，有什么话？
nasema una lakini kitu gani? Unaogopa kwamba kifahamu atakasirika?
这些活儿都是老
Ambia inamaanisha kwamba kazi hizi Liu Wei ndo huwa anahusika na kazi hizi. Ukituma kazi kama hizi, yeye ndo huwaga anahusika na kazi hizi.
啊，
Ambia haijalishi.
知道
Anasema kazi hii na ikabidhi mikononi mwako, fanya hivyo.
我说过，
Huyu kijana siwezi nikamtumia, itabidi uanze na watu wake wa karibu.
失败
Anza na watu wake wa karibu. Bwana, hawezi kutumiwa kijana, hawezi kuwa tena mbwa wa Len Shunan.
他很
Kwa maana hiyo, anasema anza na watu wake wa karibu, mfanye huyu kijana ateseke, yani mpaka ajute kwa nini alizaliwa katika dunia hii.
我说话，这个人常
嗯，好，老爷，下面的人来了。
Bwana, inabidi afanywe ateseke kijana huyu. Bwana, binti alikuwa huko.
行，大娘，别送。
Ambia anti, sasa mimi naondoka eti.
小姑娘，听我唠叨了这么半天。
Asema wakati mwingine tena ukipata nafasi uje ututembelee eti.
哎呀，大娘，
Sasa vilitumwa vikosi, inabidi kuanza na watu wa karibu na Long Tianyun.
我走了。
Na mtu wa karibu anamjali sana ni nani? Xiao Xiao. Huyu hapa. Mzali tuma vikosi, siwezi kumtumia. Walicheki picha yake. Hii hapa, wana sura tayari. Ndo huyu mwenyewe, mshikeni.
我不认识你们。
Nasema kwa nini uko hapa? Nimefanya kitu gani?
问问你哥哥去，谁让你哥哥多管闲事儿？
手太长，拿了不该拿的东西，他闯的祸就该你这妹妹来偿还。
Aise, wanamfuata binti kwa makosa ya kaka yake. Kaka yake kuwa mtukutu, hataki kumtumikia Len Shunan. Walimfuata dada yake, inabidi wamfanye ajutie, waanze na wale watu wake wa karibu anaowajali sana, waanze kuwaumiza watu wake wa karibu, na hapo dogo atajuta kuzaliwa katika dunia hii. Binti amekuja huku hana msaada wote ule, anajaribu kujisaidia, maskini ya Mungu. Aise, hakuna mtu yeyote ule na hakuna msaada wote ule ambao unaweza kupata. E bwana, kwa huku kwa hapa, e bwana, kwa chini ni mbali sana, na binti vikosi hivi hapa. Mpumbavu wewe. Au nadhani kabisa kwamba unaweza kutukimbia sisi? Ambia leo ndo mwisho wako leo, lazima leo. Yaani lazima ufike katika mikono yetu. E bwana, sika kelele. Nini kilitokea? Hatufahamu. Pumbavu kabisa.
告诉
Mnawezaje kufanya kitu bila kunieleza mimi? Hem, nielezeni. Ni mtu gani huyo? Mheshimiwa. Ambia ni amri tulopewa na Mheshimiwa Len Shunan. Ambia tumepewa amri na mheshimiwa. Sisi hatujafahamu. Hatujui yote ni kwa nini ametupa amri hii haswa.
我怎么不记得？
Mbona mimi sifahamu? Ambia ulivyoondoka tu alitupa amri nyuma ya mgongo wako, kutupa amri ya kumuumiza binti huyu.
那个人长什么样子？
Ambia binti huyu anaonekanaje?
长什么样子？他是跟我们老大。
Nasema ni binti mmoja mwembamba hivi, mwembamba sio mwembamba, ambaye pia anapendelea sana kuvaa koti ambayo ni koti la grey.
对，
Na pia ni binti ambaye anaongea sana, yani kaongevu kaongeaji ongeaji sana hivi. Ambia ndiyo mheshimiwa. Yaani anaonekana kama hivyo.
是他呀，
那个记者现在在哪儿？
在医院。
废话，我当然知道在。
Ambia pumbavu nini? Hem, nielezeni eti.
就是在医院，真的不知道。
Nasema kwamba wafahamu. Bwana.
冷少饶命！
Ila binti huyo anaitwa nani wao wafahamu. Wakati huo huko mwamba alikuwa huko anapeleleza, waligundua ya kwamba mzee kakamatwa. Unaona? Waligundua ya kwamba Gombo Njun kakamatwa tayari. Na nani kamkamata? Alipiga hesabu. Kumbuka yeye ni detective. Yeye katokea katika kitengo cha ujasusi, kwa maana mambo kama haya anaelewa vizuri sana. Purukushani zioendelea hapa. Bwana.
反正都问过了，的确是3天前留在这儿的，因为这儿太偏，经过的人也少，只找到了一个目击证人。
Nasema kama maelezo niliyoyapata inaonekana vilikuwa ni vikosi viwili, kwa mbele na kwa nyuma lizungukwa na gari ambazo zilikuwa inaonekana ni walikuwa ni ilikuwa ni genge la watu wenye vishoka
两辆车，气势汹汹。
除了还有什么其他特征？
ambao walimfuata mzee.
那就没有。
Nasema nasema ndio.
不对，说些人身穿西装，
Nasema inaweza ikawa mzee huyu alikamatwa haswa na askari wa
沙门。
Naambia shame, ambia hamna. Ambia pia inawezekana akakamatwa nao askari wa vishoka.
就
Ambia lakini watakuwa wako wapi sasa? Atakuwa amepelekwa wapi? Akiwa hapa alikuja, anasema ripoti mheshimiwa. Nini kimetokea?
对不起，
Ambia samahani mheshimiwa.
龙哥，
Ambia Kamanda Lon, kuna kitu kibaya ambacho kimetokea kwa dadako. Nini? Dadangu? Ziao Ziao.
楼顶摔，
Anasema tumesikia ya kwamba alidondoka kutoka katika gorofa kwa juu mpaka chini na kujipiga kichwa kwa chini. Bwana. Jamaa anavyompenda dadake, anavyompenda sister yake. We, bwana alikuja nduki hospitalini.
血压40，血氧饱和度60，
Hali ya binti ni mbaya.
气30，
Binti amewekewa mrija sasa hivi. Asa.
准备除颤。
Sasa ilibidi wamrudishie binti pumuzi yake tena. Inaonekana kwamba binti anapumua kwa shida sana.
不是，我妹妹呢？龙香香。
Anasema Ziao Ziao ni dadangu mimi.
香香，
Au unazuia unakawia wewe. Akachukua mwenyewe cheki jina. Wakati huo askari walikuwa hapa, aliitwa kwa mbele huku, ambao inaonekana huku ndipo dadake anapofanyiwa matibabu. Aise, alikwenda moja kwa moja kwa kasi ya ajabu. Dada yake yuko huku, maskini ya Mungu.
队长，队长，
Haya yote ni makosa ya kuto kukubaliana na Len Shunan.
别着急，
Bwana, wewe unapewa ofa unakataa. Utajutia.
Aise.
这就是两位目击证人。
Ambia hapa wazee walikuwepo katika sehemu ya tukio, yaani walishuhudia kila kitu. Ilikuwaje?
一下就来，直奔龙记者就看见
Ambia mheshimiwa. Anasema binti alivyokuwa pale, tulimuona amefuatwa na watu eti.
后面追，
Alikuwa ni watu ambao walikuwa wanavalia gwanda nyeusi. Walimfuata mpaka juu, na walipomfuata kule walikwenda mpaka juu, alikuwa akijaribu kujitetea peke yake.
救命！
Mimi na mume wangu hatuwezi kufanya chochote. Mume wangu alitoka kwenda kutafuta msaada, lakini alivyotoka kwenda kutafuta msaada, binti alikuwa akikurupuka huko ndani.
忙，被人
Nilisikia tu kelele kwa nje. Nilisikia kelele, amepiga kelele kwa nguvu, na baada ya hapo tukaona mtu anaharakishwa hospitalini huku.
四个人，
Aise.
龙队，
去外面安静点。
Madaktari ikabidi watulize kwanza munkari. Anakuja kutuliza mwamba, anataka kwani? Anataka muone dada yake huyu hapa. Ziao Ziao.
队长，冷静一点，去外面。她是我妹妹，出来！冷静，香香。队长，她是我妹妹，她状况怎？
Ambe ni dada yangu mimi, yuko salama. Ambe utafanya kile kituwezacho, lakini pia inabidi ujiandae kwa majibu. Yaani andae akili yako kwa majibu.
队长，
Siku zote madaktari ndo wapogo hivi.
香香会好。
Wanakuambia wewe iandae akili yako kwa kupokea majibu, au mazuri au mabaya. Hiyo ni juu yako. Wakiwa hapa, Liu Wei alikuja na alipata taarifa. Kumbuka pia ana urafiki rafiki na Xiao Xiao, na yeye amri ilitoka kinyume na yeye. Kwa maana hiyo alikuja moja kwa moja hospitalini. Bwana Liu Wei huyu hapa mwamba analia, maskini ya Mungu, sister yake anapitia katika hali ngumu kwa sasa, na yote hii inaonekana ni kwa ajili yake.
龙队，
Mheshimiwa, ambia usijali eti. Kasirika vibaya sana. Namba 3 akiwa hapa alivyoangalia kwa nyuma,
老林威，
nasema Len Liu Wei yuko hapa. Bwana, Len Liu Wei yuko hapa. Akamwona mshenzi huyu hapa. Unakuja bado tu? Bado unakuja. Alimfuata mpumbavu kweli. Alimfuata kwa kasi ya ajabu na hasira na ghadhabu za kutosha. Ilipigwa ngumi. Bwana, pumbavu, alimrudishia. Alichukua risasi hii hapa chuma. Ambia utanieleza leo wewe mpumbavu. Ambia si unataka kupiga? Fanya hivyo. Bwana ikakukiwa chuma. Sitani. Bwana, pia na vikosi vyake. Weka risasi chini, weka chini.
香香今天要是怎么样的话，
Ambia nieleze. Dada yangu ilikuwaje mpaka kaumia hivi? Ikabidi atulize kwanza vijana wake.
香香她怎么样了？
Ambia Xiao Xiao anaendeleaje?
你问我他怎么样？
Yaani bado unauliza anaendeleaje?
今天这件事的根源，
Kwani sifa si yaani sihitajiki kufahamu anaendeleaje au sihitajiki kujua hali yake ni ipi haswa.
告诉你，如果没有我，今天，
Ambia hata kama mimi nisingefanya swala hili, binti tu swala hili lingemtokea. Usifikirie kwamba ni mimi ndo nimefanya hivi eti kwa kuwa jambo hili la kwanza ni mimi ambao nililifanya.
所以说，你害了他，
Ambia kwa maana hiyo, asema hata isingelikuwa ni mimi ambao nimemzuru dada yako leo, angezuruika tu na watu wengine.
起吧，
Ambia na kuonya tu kwa sasa, acha kupeleleza kesi hii. Ambia kibaya zaidi ni kwamba umfahamu adui yako ni yupi.
根本对手是谁？
Acha kupeleleza eti. Umfahamu mtu ambaye unakwenda kumfesi ni mtu aina gani?
你
Aumfahamu ni mtu ambaye ana uwezo gani?
什么？
Aumfahamu ni mtu ambaye ana cheo gani katika serikali?
冷静啊，龙，他在激你，怎么死？
Mheshimiwa asema jaribu kujicontrol eti. Kumbuka tukifanya hivi hatutopata faida yoyote hili kwa hichi.
你是他啊，
Inabidi kwanza tupeleleze vizuri mheshimiwa. Ambia fanya hivyo.
静啊！
Mwamba pia na hasira zake ambazo amepatwa na amekabidhiwa na babake huko mlezi. Anataka naye auawe hapa. Bwana anamlazimisha afanye hivyo.
龙香香家属过来一趟。
Ambia wazazi wake wa Lozi Xiao wako wapi? Yaani ndugu zake na Lozi Xiao.
你是龙香香的，
Ambia wewe ni kakake na Lozi Xiao.
还好，高空坠落，内有大量淤血，
Ambia ndio. Ambia dada yako kwa sasa anapumua kwa amani kwa sasa, yaani mishipa yake ya damu kwa sasa imetulia.
清理干。
Lakini tumejaribu kuamsha, tumetumia mpaka vifaa vya chuma kumwamsha, lakini bado hajaamka.
如果你要是没意见的话，
Anasema lakini yupo salama, anapumua kwa vizuri kwa sasa.
一定要救救！
Unamaanisha kwamba ufahamu atamka lini?
来签字吧。
Ambia sasa hivi inategemeana tu, inabidi achukuliwe uangalifu mzuri ndani ya siku hizi. Alisahini binti afanyiwe surgery na pia binti hakikishe hali yake inachekiwa vizuri.
拜托你了。
嗯，放心吧，啊。
I say. Liu Wei aliona aondoke tu, hakuna kitu anachoweza kukifanya hapa.
冷气和龙腿。
Makajua yote hii ni familia ya huyu mshenzi Len Shunan. Bwana. Baada ya yote ilibidi wamfanyie binti surgery, wapate kuweza kuiweka hali yake vizuri, haswa hali yake itengamae vizuri zaidi. Unaambua mwamba kutaka kuondoka, alibidi asubiri hapa mpaka pale atakapohakikisha hali ya sistaki inakuwa vizuri.
这冷少一向不近女色，
Ambia Xiao Xiao atakuwa na mahusiano gani na mheshimiwa?
是冷少
Kwa nini namjali sana? Au itakuwa ni mpenzi wake nini?
听到了，嚼了舌头。
Ambia wewe mpumbavu, hemu wachi mdomo wako huo, asikusikie hapo. Jamaa nakumbuka
龙香香，你以为你善良？
Long Xiao Xiao. Hivyo nafikiri kwamba wewe ni mzuri eti wanaume wanaweza kukupenda kama hivyo?
嗯，你热情、善良、勇敢、漂，
Anasema binti jasiri, shupavu kama mimi, nakosaje kupendwa na wanaume?
那冷不喜欢。
Itakuwa huyu Leli wewe hajaniona tu. Yaani ana macho ya kuangalia wanawake wazuri. Aise. Mwamba nakumbuka mambo yote haya. Yaani ninavyoongea na wewe, yaani kuna kitu ambacho najihisi hivi, kuna kakitu ambacho kanakuja kuja hivi moyoni mwangu hivi.
我知道了，这是这样，你像我儿子对吧？
Anasema nimejua sasa. Unamaanisha kwamba ukiongea na mimi? Anasema kama mama yako mimi. Aise.
哎呀，
Anakumbuka mambo yote haya, mambo anajikuta akicheka tu peke yake. Anajikuta akibatasamu mwenyewe na kama sio kutabasamu. Aise.
龙腿，
Daktari alifungua mlango. Binti alitolewa moja kwa moja katika chumba cha surgery ambapo alikuwa anafanyiwa surgery huko.
香香，香香，
Xiao Xiao.
四
Ambia Xiao Xiao. Ambia kwa sasa yupo salama, lakini bado hajaamka. Yaani muda ambao ataamka bado sifahamu itakuwa ni muda gani.
如果
Inabidi uchukue angalifu mzuri dhidi yake.
药效已经过了，
Atoka katika chumba cha watu ambao tayari wametibiwa na ambao wako sawa kwa sasa, lakini muda ambao ataamka bado haufahamiki ni muda gani.
成功飞行有办法
Kwa hiyo tumetumia vifaa vyote vile dhidi ya kumwamsha japo kuyashtua mapigo yake ya moyo, lakini bado.
醒过来。
他什么时候？
Anamaanisha kwamba ufahamu ataamka lini? Aise, anaweza ikachukua hata miezi hapo kadhaa binti kuamka. Hiyo ilikuwa ni episode 55 tano moja kwa moja katika episode ya 5 na 6 na Mr Burudani mitamboni kama kawaida, simu ni 56. Bwana Mr Burudani, kitu safi kabisa. Ni nani muuaji? Who is the killer?
中这个
Na Yusko DJ. Jumlisha 18152081037.
福
Unanipata moja kwa moja kupitia WhatsApp kama Mr Burudani. Tukizidi kabisa kusonga mbele katika mashine safi kabisa, kitu bombastic.
惊喜
Nani muuaji na Mr Burudani kama kawaida.
寒冷的蜻蜓，浪潮涌动着万场人生情雨，他的喜怒你我不能参与。